Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye amempendeza tena niweze kuiona siku ya leo na uweze kuiona siku ya leo, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mimi na wewe sio ujanja tungeweza kutumia, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Kama unaelewa, maana uko unapumua muda na saa hii ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu, na kuomba bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo, ujinyenyekeshe, ungana nami, twende tunyenyekee, tuamke kifudifudi, tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kwamba kulala kuamka ni kwa neema na rehema na fadhili zako zinazodumu, wala sio fedha, wala sio elimu, wala sio ujanja, wala sio mamlaka yoyote, sio cheo tungeweza kutumia tuweze kuiona saa hii, tuweze kuiona siku hii, tuweze kuona tarehe 28 katika siku hii ya leo, siku ya Jumatano, maana tukiwa hai ila ni kwa rehema na fadhili zako. Ni heri uongezeke nasi tupungue, ni heri uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana tunakusihi tukubalie tuamke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo mtakatifu, tukiomba rehema. Tunaileta mioyo yetu Bwana Yesu, tazama ndani ya mioyo yetu, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Angalia mahali ambapo tumeajibika, angalia mahali ambapo hatukuwajibika kama ungetaka tuwajibike. Uweze utufinyanga na kututakasa na kutusafisha. Fua mioyo yetu, tunakisogelea kijito cha utakaso, maana ni bomba lako Bwana Yesu linalotiririka masaa 24. Maana tunakisogelea, tunasogelea bomba lako, tunasema tuoshe, tunasema tufinyange, tufanye utakavyo, tuoshe Bwana Yesu. Hakuna damu nyingine inayoweza kutuosha, hakuna sadaka lingine tuliyopewa, ili ni wewe Bwana Yesu, ni wewe ambaye umejitoa kuwa sadaka ya maovu yetu, ya dhambi zetu. Tunahitaji ustahili mbele zako, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu, ili maombi yetu apate kibali sahihi. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwaminifu, maana unapotuweka huru tunakuwa huru kabisa. Asante kwa damu yako ya utakaso, na ukisha tuosha tujaze nguvu ya Roho wako, Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, uratibu maombi yetu. Karibu mwangaza, angazia mioyo yetu, angazia mawazo yetu, angazia fikiria zetu. Karibu mwalimu mwema, utufundishe. Karibu na karama zako. Karibu tuponye roho na mwili. Karibu uturudishe furaha. Karibu Roho Mtakatifu, wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila kitu. Tunahitaji wewe karibu yetu, tunahitaji tuongoze, tunahitaji tufundishe, tunahitaji tuponye roho na mwili. Asante Roho Mtakatifu, maana ukiwa mahali hapa yote nawezekana. Nami naamini muda na saa tayari uko mahali hapa, na kwa kuwa uko mahali hapa Yesu, nasema asante ambao umeweza kunipa nafasi na muda huu, na ndio maana ninakusihi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama chombo, nipe ninene kama umekusudia ninene katika siku ya leo. Na kwa kuwa uko mahali hapa, basi milango ya yule mwovu shetani hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu ujanja wote angeweza utumia muda huu na saa hii na dakika hii. Robosika, robosika, imefungwa, imefungwa, imefungwa upitia jina lililo juu ya majina yote, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina yenye uwezo, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, maana utukufu na heshima ni vyako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia.
Tunaendelea katika wiki takatifu, maana wiki takatifu kuelekea sikukuu yetu ya Pasaka ambayo ndiyo ushindi wetu. Maana asingekuwepo Pasaka, mimi leo singekuwa natangaza habari njema, lakini atukuzwe Mungu, ahimidiwe Mwenyezi Mungu aliyoweka siku hiyo ili tuikumbuke na tushangilie. Kwa kuwa tungali katika wiki takatifu, basi tunaendelea kujifunza na kutafakari upendo wa Mungu. Leo napenda nizungumuze juu ya mkate wa mbinguni, Ekaristi takatifu au mkate wa mbinguni, au ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye ndio mkate bora. Mara nyingi kuna wengi wanakaa miaka kadhalika hawataki kula mkate huo, kwa sababu ili utakaposikia ujumbe huu uweze kujirekebisha. Rekebisha ndoa yako. Angalia ni kitu gani kinakuzuia usiweze kula mkate wa mbinguni, usiweze usogelea meza takatifu. Na leo ujifunze. Na yule ambaye anakula pekee anaenda kula, anaona ni kawaida, na leo ajifunze aweze kuupa heshima mkate mtakatifu, mkate wa mbinguni. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoka katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 11. Napenda nisome mstari, nianze mstari wa 23 hadi mstari wa 30. Waraka wa kwanza wa Korinto sura hiyo ya 11 mstari wa 23 hadi wa 30. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Maana mimi nilipokea kwa Bwana yale maagizo niliyowachieni, kwamba usiku ule Bwana Yesu alipotolewa, alitwaa mkate, akamshukuru Mungu, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe cha divai, akasema, hiki ni kikombe cha agano jipya linalothibitishiwa kwa damu yangu. Fanyeni hivi kila mnapokunywa kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, mwatangaza kifo cha Bwana mpaka atakapokuja. Kwa hiyo kila aulaye mkate huo na kunywa kikombe cha Bwana bila kustahili, atakula na kunywa na hatia dhidi ya mwili na damu ya Bwana. Basi kila mtu ajichunguze mwenyewe kwanza, ndipo ale mkate huo na anywe kikombe hicho. Maana anayekula na kunywa bila kutambua maana ya mwili wa Bwana, anakula na kunywa hukumu yake yeye mwenyewe. Ndiyo maana wengi kati yenu ni dhaifu na wagonjwa, na wengine kadhaa wamekufa. Hilo ndilo neno la Bwana. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Nimesema kwamba leo naenda kuzungumza juu ya mkate wa mbinguni, maana Ekaristi takatifu, au juu ya mwana wa Mungu ambaye amekuja, ambaye ndiye mkate bora, kama ambavyo mwenyewe alivyokuwa anasema. Alivyokuwa anasema kwamba siye Siye Musa, maana yake alikuwa anasema kwamba sio Musa aliyowapa mkate wa mbinguni, lakini Baba yangu ndiye anayewapa mkate wa mbinguni. Maana mkate wa mbinguni ni mwanaye anaoshuka akawapa, akaupa ulimwengu uhai wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisoma katika Injili takatifu ya Yohane sura ya 6 48 hadi 49, tunaweza kukutana na neno ambaye inasema, mimi ni mkate wa uhai, wazee wenu walikula mana kule jangwani, lakini walikufa. Lakini huu ni mkate unaoshuka kutoka mbinguni, ili yeyote atakayekula asife. Ukisoma hiyo Yohani sura ya 6 mstari wa 48 hadi 50, unakutana na neno hilo. Utakutana na neno hilo. Maana ila narudia maana ambapo neno tumeenda kusoma inayotuelekeza kama ni mkate bora, mkate wa uzima, mkate ambao tunapoula tunatangaza kifo cha Bwana hadi atakapokuja. Mtoto wa Mungu, mara nyingi tunaona ni kawaida kwenda kula tu bila kutafakari tunakula nini. Maana tumesikia tunakula hukumu juu ya mwili wa mwana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na wengi wetu wamekuwa wadhaifu, na wengi wetu wanakuwa wagonjwa bila kujua, na wengine wamefariki, wamekufa, wamejiletea maangamizi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi nao wameogopa kula mwili na damu vya mwana wa kondoo, na ndio mkate ambao tunaula ili tupate nguvu ya kuendelea na tupate nguvu ya kumtangaza kama Yesu anaishi, kama Yesu ni mzima, kama Yesu ndio chakula bora. Tumsifu Yesu Kristo. Ni lini umekula mwili na umeula mkate wa Bwana? Maana yake umekula Ekaristi Takatifu. Maana yake umekula mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndio uhai, ambaye ndio uzima. Ni mara ngapi au umekunywa katika kikombe hicho na kutafakari? Unaelewa kama ni damu ya Yesu Kristo wa Nazareti? Unaelewa kama ni damu inayoleta uzima? Unaelewa kama ni damu inayoondoa maovu? Ndugu zangu, mara nyingi tunaona kwamba imekuwa dunia kama kitamaduni. Maana usema ni kila siku ni hivyo hivyo, kila siku ni hivyo hivyo, lakini tunaenda kupokea, kusogelea meza takatifu bila kujitambua, bila kutafakari tunasogelea wapi, tunaenda wapi. Wengi uko nyuma ya ndoa, lakini unaendelea kula mwili na damu za Yesu. Na leo umemaliza miaka kadhalika, hautaki kurekebisha ndoa yako. Maana unavyokosa kula mwili na damu, huyu mwili tumesikia ni mkate bora, maana ni mwili ambaye unatupa nguvu, ni mwili ambaye unatusaidia katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Maana Yesu anakuja upya ndani yetu. Katika maneno mengine, anakuja kututia nguvu upya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu Yesu akasema sio Musa wala sio Mose aliyowapa mkate wa mbinguni. Wazee wenu walikula mana na baadaye wakafa, lakini mkate ninaowapa unawapa uhai wa milele. Iko tofauti. Tukisoma Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 54 hadi wa 56, ndipo anasema kwamba anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unasubiria nini baba, kaka, kijana, kula mwili na damu vya Bwana wetu Yesu Kristo? Enda ufanya toba, fanya toba, omba msamaha, rekebisha ndoa yako. Umemaliza miaka 10 uko katika kinyume na ndoa.
Kula ni kawaida. Rekebesha ndoa yako ili uweze kuanza kula mwili na damu vya Bwana, ili Yesu aingie ndani yako. Usogelee meza takatifu ya Bwana. Yesu anahitaji kuja ndani yetu, kaka na dada, lakini tunaona ni kawaida. Ni kweli leo unazungumza na wengi, unakuta unaikaa kinyume na ndoa miaka kadhalika, na wengine wanaona leo aende haende pokea, wiki mbili, mwezi unamalizika. Yesu ndio chakula bora. Sogelea meza takatifu, penda kula mwili na damu vya Bwana wetu Yesu Kristo. Atupe nguvu, tutafakari na kutangaza kifo chake alichokufa msalabani kwa ajili ya kutukomboa, alichokufa msalabani kwa ajili ya kutupa uzima wa milele. Na ndio maana amejifanya kuwa chakula, Ekaristi, mkate wa mbinguni, chakula cha mbinguni. Maana Yesu Kristo ambaye ndio chakula bora anayotamani kukaa ndani yetu, kuishi ndani yetu, atupe nguvu, atuwezeshe, atusaidie katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Kuna magogo, kuna milima mbele zetu, maana hapa ulimwenguni kuna changamoto, kuna shida, matatizo, tabu, lakini hatutaweza peke yetu, na ndio maana tunamhitaji Yesu. Tunahitaji Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo aishe ndani yetu, atembee nasi, atuwezeshe, atusaidie, atufariji, atupe furaha, atuponye, atupe uvumilivu. Bwana wetu Yesu Kristo, mkate wa mbinguni, mkate wa mbinguni. Maana neno hili inaendelea kusema kwamba anayekula, maana kwa hiyo kila aulaye mkate huo na kunywa kikombe cha Bwana bila kustahili atakula na hatia dhidi ya mwili na damu vya Bwana. Katika maneno mengine, hataulizwa mwili na damu za Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ustahili leo usiende upokea, lakini kama leo upokee, tafakari ni kitu gani kimenizuia ili niweze kuacha kwenda upokea. Uweze utafakari na uweze utubu na uweze ufanye kitubio, ili siku nyingine usogelee meza takatifu ya Bwana ukiwa na moyo na ustahili, ukistahili kwenda upokea, kusogelea mahala ambapo malaika wanaozunguka meza takatifu ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Naamini kwamba tunasogelea kusogelea Alhamisi, maana Alhamisi takatifu ambaye tunasema ndiyo jioni ya mwisho alivyofanya, alivyokula mkate pamoja na wafuasi wake Yesu Kristo. Inawezekana bado haujajiandaa kwenda upokea. Kaka na dada, ninataka nikwambie, mara nyingi ninasema wengi wakikuwa nje ya ndoa, maana wengine wamechukuana sijui wapi, lakini wanaendelea kukaa hivyo miaka kadhalika, hawahitaji kurekebisha ndoa zao. Nasema unaona kama ni kawaida, unaona kwamba ni kawaida. Leo nakuitia uwe na hamu ya kurekebisha ndoa yako, ya kurekebisha ndoa yako, na wewe uweze kukaribishwa katika meza ya Bwana, na wewe uweze kusogelea kula mkate ambao unaleta uzima, ambao unaleta uhai. Na tumesikia katika Injili ya Yohana sura ya 6, maana aulaye ule mkate amesema kwamba anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu, nao na mwili na kunywa damu yangu anao uhai wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Yesu anaahidi aulaye mwili wake na kunywa damu yake atamfufua siku ya mwisho. Lakini anaokula na kunywa akiwa na stahili, kama nilivyosema katika Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 11, nilisema mstari wa 27 nasema, kwa hiyo kila aulaye mkate huo na kunywa kikombe cha Bwana bila kustahili Atakula na hatia dhidi ya mwili na damu vya Bwana. Basi kila mtu ajichunguze mwenyewe kwanza, ndipo ale mkate huo na anywe kikombe hicho. Ajichunguze kwanza, atafakari, angalie kama anastahili kula na kunywa mwili na damu vya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anakuja kutupa uzima, ambaye ametoa uzima wake, alipendelea, alitupendelea ili aweze kukaa pamoja nasi, ili aweze kutembea pamoja nasi, ili aweze kuwa chakula chetu, ili aweze kuwa nguvu yetu, ili aweze kuwa uzima wetu, ili aweze kuwa pumzi zetu, ili aweze kuwa chakula, kinywaji chetu bora, kinywaji kinacholeta uhai, kinywaji kinacholeta uzima. Yesu Kristo wa Nazareti. Kaka na dada, sijui unafikiria nini leo. Ujumbe ukusaidie kuweza kurekebisha ndoa yako. Ujumbe wa leo ukusaidie kwenda kujirekebisha, kufanya toba na msamaha. Weze utamani usogelea meza takatifu ili uweze kula na kunywa mwili na damu vya Bwana wetu Yesu Kristo, na uweze kumshuhudia kama hadi atakaporudi, hadi atakaporudi. Maana yeye anatupa uzima, maana yeye anatupa uhai katika mkate huo, maana sio mkate wa kawaida, kwa sababu niyo mwenyewe anayokuja ndani yetu, anayotutia nguvu wakati tunakuwa tumechoka, wakati tunaona safari ni ngumu, anakuja kutusaidia tena, anakuja kututia nguvu tena, anakuja kutuwezesha tena. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ninakuitia mtoto wa Mungu, angalia ni kitu gani kimekuzuia kwenda usogelea meza takatifu. Rekebesha maisha yako, rekebesha moyo wako, amuru siku ya leo, ikiwa ni ulevi, ikiwa ni usharati, ikiwa ni uzinzi, ikiwa ni kuacha kurekebisha ndoa yako, unahitaji kuendelea usharati, maana haumupende mke wako ili muweze kurekebisha ndoa. Unaona ni kawaida kuendelea kuwa kinyume. Leo amuru, amuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, rekebesha ndoa yako, rekebesha maisha yako. Ikiwa ni wizi, ikiwa ni jaruzi, kiburi, kuacha kusamehe, angalia kitu kinakuzuia kula mwili na damu vya Yesu, ujirekebeshe ili uanze kula mwili na damu vya Bwana wetu Yesu Kristo, akupe uzima, akupe uhai, maana ameahidi, aulaye mwili na damu vyangu nitamfufua. Amesema atamfufua siku ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba ya machache kae ndani ya mioyo yetu, aweze kutusaidia. Inawezekana umeguswa, umeamuru, unaanza kuamuru kwenda kurekebisha ndoa yako. Amuru, onana na watumishi wa Mungu, onana na wahudumu wakusaidie, omba ushauri. Na mimi ukihitaji ushauri, basi unaweza kunitumia message kwa njia ya WhatsApp, namba inaonekana kwenye YouTube, au kama vifahamu nauliza. Lakini mahali popote ulipo tena kuna watumishi wa Mungu, ulize ufanye namna gani na wewe uweze kupokea mwili na damu vya Bwana wetu Yesu Kristo. Ubarikiwe sana. Yule ambaye ameamuru, rudia maneno haya tena. Wewe ambaye unaamuru naenda kujirekebisha, rudia maneno haya ninayokuongoza ni machache, lakini anaweza kurekebisha maisha yako ikakuwa histori. Rudia, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa mafikirio, kwa matendo ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Sema jina lako. Mimi kuanzia leo Jumatano, siku Jumatano tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2024, nimeamuru muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana hapa duniani, na ukaribisha Bwana Yesu, karibuni ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina.
Hongera sana wewe ambao umekubali kubadilika, umeamuru kubadilika, maana kuanza upya kabisa. Ubarikiwe sana. Na muda sasa tunaenda kuombea waliotuma mahitaji yao, tunaenda kuombea tena na wale walioleta mahitaji yao mbalimbali. Tunaenda kuomba na kuyainua. Tunaenda ikiwa wewe ni mgonjwa katika muda na saa hii, basi inua mkono wako mara ambapo unaumia, ombea mwekee ambao unamuunguza hapo hospitalini au nyumbani, mahali popote ulipo. Na ukiamini ambao Yesu alipenda kuishi pamoja nasi, anyoshe mkono aweze kukugusa, akuonee huruma. Mwambie kama vile ule kipofu Bartimayo alitoa machozi akasema, Yesu ni rehemu, nisaidie. Na Yesu akamrehemu, akamsaidia, akamfungua macho. Na leo unawezekana mguu umepinga, mkono umepinga, magonjwa ya paraliza yamekusumbua, magonjwa ya estoma imekusumbua, magonjwa ya kansa, vidonda, magonjwa ya mahini, magonjwa ya mapepo majini, magonjwa ya paralizi, maana kila mara magonjwa. Wengine wanaendelea kuhangaika. Muda nasema mwambie Yesu, naomba niguse, naomba niguse. Magonjwa ya vifafa, magonjwa ya vifafa, kila mara unadondoka, kila mara umeanguka, umetumia kila aina ya magonjwa ya madawa, imeshindikana. Lakini leo naomba mwambie Yesu niguse, na ukinigusa na kuwa salama. Baba, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ambaye anatupa mkate, anatupa mwili wake ili tupate uhai. Basi nami nimesimama, niko mahali hapa kwa ajili ya watoto wako. Nasema asante kwa ajili ya neno hilo, nasema asante kwa ajili ya neno la leo. Na muda nasi nakuleta watoto wako ambao ni wadhaifu wa mwili, ambao wanateseka, na walio wadhaifu wa roho, ambaye wanahitaji waguse, wanahitaji warekebeshe, wanahitaji kuanza upya. Naomba Bwana Yesu wape nguvu, wawezeshe Mfalme. Na walio wagonjwa wameweka mikono mara ambapo wanaumia, wameshikilia mara ambapo wamevimba. Wengi wana magonjwa sugu, wengi wana magonjwa ya vidonda, wengi wamesumbuliwa na magonjwa ya mapepo, magonjwa ya vifafa, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya vivimbe. Bwana Yesu, na boshikorobosakarabasaka bokondoroboshikandarabasaka turobo rikondoroboshikarabasaka. I command you Jesus Christ, I command you my life. Bosharabasaka turoboshikandorobo. Yesu, tembea muda na saa hii kwa ajili ya neno lako. Wewe ambaye unaleta uzima, wewe ambaye ni uzima, leta uzima, achilia uzima ndani ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye anatoa machozi. Wengi wamekuwa na magonjwa muda mrefu, magonjwa ya mahini, magonjwa ya visukari, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya paralizi, vivimbe. Wengine wana vivimbe ndani ya tumbo, ndani ya kizazi, wengi wanatoka damu, wengi damu imekuwa ndogo. Mungu onekana Bwana Yesu. Estomi imewasumbua hata wale chochote, kila kitu wamewakatalia. Bwana Yesu, usinyamanze kimya, kwako isiyowezekana inawezekana. Impossible is possible with Jesus Christ. You are rabasaka robosharabasaka. Wewe ni Alfa tena ni Omega, wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Hakuna isipowezekana kwako. Iliyo ngumu kwa binadamu kwako ni nyepesi. Angalia Bwana Yesu, uende kuwatembelea, gusa vivimbe hivyo, gusa tumbo hizo, wafanyizie operation, wafanyizie upasuaji ambayo binadamu hawezi. Maana ambapo madaktari wamefikia, maana ambapo madaktari wameishiwa, Bwana Yesu hujaishiwa. Wewe ni mfinyanzi, wewe una uzima, umetufinyanga. Naomba muda na saa hii ukamfinyange mtoto huyo ambaye maumivu miguu, maumivu mikono, maumivu kichwani, ambaye mtoto wako muda na saa hii hapumulia anapumulia katika mpira, hawatikisike kwa ajili ya magonjwa. Wengi wameteswa na magonjwa ya vifafa, wengine magonjwa ya paralizi, wengine magonjwa ya mahini, wengine kansa, diabete, preshe, wengi imewasumbua. Mungu sinyamanze kimya. Yesu Rabasakandraba ribokoroboshikatarabasakandrobo robokondrabasaka ribokondraba ribokondraboshikatarabasaka ribashandrabasakataraba rikandroboshikatarabasaka. Yesu wewe unatosha, Yesu wewe unaweza, Yesu una uzima, maana hatuna msaada mwingine. Hatujategemea binadamu, hawajategemea binadamu, hawajategemea waganga wa kienyeji, wamekutegemea mfalme wa falme, wamekutegemea Bwana Yesu. Waongezee damu ambao wamepungukiwa na damu, waongezee Bwana chumvi waliopungukiwa na chumvi, waongezee Bwana ambao muda na saa hii wanaendelea kulia. Upereshe imepanda, irekebeshe Bwana kwa kawaida. Haijalishi kumepanda kiasi gani, muda na saa hii na amuru irudie katika hali yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye na uzima. Sante Bwana Yesu, sante Mfalme, asante Kiongozi. Basi ninaombea walio wajawazito, walio wajawazito wote Bwana Yesu, enda ugusa viumbe vilimo ndani yao, waliotuma mahitaji yao. Haijaisha Bwana, hata madaktari wamewaambia maneno, wamewatia hofu na woga, ila tumeona mkono wako, tumeona wengine ukiwafungua salama, ukirekebesha viumbe vilimo ndani yao. Rekebesha muda na saa hii viumbe vya watoto wako, rekebesha Bwana, wawezeshe ujifungua salama, wawezeshe Bwana Yesu, maana utukufu ndio utapokea, maana heshima wewe ndio utapokea, mfalme wa falme. Bokisto posikata pokota basakatorobo ribokoto bosikataraba ribokoto bosikandrobo. Asante Mfalme Yesu, nasema asante kwa wale ambao umerekebisha, kwa wale ambao unaenda kujifungua salama, kwa wale ambao Bwana Yesu unaenda kuwarekebisha na kuwaweka salama. Gusa watasa, tumbo za watasa zende uguswa Bwana, zende ufunguliwa Bwana, kwa ajili ya utukufu wako. Hakuna utasa kwako Bwana, we unaweza Jehova. Umewafungua wengine nao ambao ni tasa wa miaka 5, miaka 6, miaka 3, miaka 15, miaka 20. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, gusa tumbo zao ambao amekutumaini, ambao ameweka matumaini kwako. Wamekubali, wamekuwa wavumilivu, wamekuwa watii, wamesubiri. Mungu sinyamanze kimya, ende gutazabo shikarabasakarobo robo sharabasakaraba ribokotorobo shikarabasakaraba ribo sharabasakaraba, katika jina la Yesu. Sante kwa ambao unawafungua kila siku. Sante Bwana Yesu. Basi nenda ukabisa Bwana mahitaji yote na yale yaandikwa Bwana, yale ambayo yameandikwa Jehova tujayataja, na endelea kuomba na kugusa Bwana Yesu, enda kunyosha mkono Bwana, usipite hata hitaji moja ya mtoto wako ambaye ametoa akiwa na nia, akiwa na nia, akikuwa na matumaini kama wewe ni Mungu unaotenda, unaojibu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, pita moja baada ya nyingine, hitaji ya ndoa, hitaji ya familia. Wengi Bwana Mungu wa Abrahamu na Isaka wamekosa amani. Angalia, ni kelele, ni vurugu katika ndoa zao. Rudisha amani na upendo, rudisha uelewano na ushirikiano. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme. Na wanahitaji kazi Bwana, wewe ndio kila kitu kina wewe, maana Zaburi ya 24 inasema kwamba duniani na vilimo vyote na watu wote ni mali yako Bwana. Tazama watoto wako naendelea kuomba kazi, wanahitaji kazi na wale ambao wanahitaji kusoma. Inua uchumi wa watoto wako Bwana, bariki mashamba yao, bariki Bwana mifugo yao, wawezeshe mfalme, ili waweze kupata chakula, ili waweze kutukuza na kuhimidi katika jina lako Bwana Yesu. Tunajua yote natendeka kwa ajili ya utukufu wa jina lako, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, nende kutakia wiki takatifu, ende utafakari katika wiki hii upendo wa Mungu, maana tunaendelea kuitiwa kutafakari upendo Yesu aliyotupenda na kuendelea kumkaribia zaidi na kumuonesha kama nasi tunampenda. Tumukaribie, tukubali kujifunza kwake. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema.
Na mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Naamini kwamba Mungu anakupenda nami ninakupenda mtoto wa Mungu, lakini tena tusisahau kuendelea kuombeaniana. Tuende kuombeaniana, maana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni tusaidiane kwa kuombeaniana muda wowote, tuende kuombeana ili tuweze, na tukimwamini Yesu
Lending steekt naar in de auto.
atatufikisha salama.
Oké.
Basi mtoto wa Mungu, uwe na wakati mwema, uwe na muda mzuri, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Mungu atakaponipa kibali tena tutazidi, mtoto wa Mungu. Amina.
Ooh, ba, ba, ba. Ooh, oh, oh, oh. Hallelujah. Ba, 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 ba. Ooh. Lelelele. Hallelujah. Oh, lilitosha. Mama, msamaha wangu. Alinipenda Bwana wangu. Oh, oh, oh. Msamaha. Oh, mimi jamani.